Mtu wa pili ni Profesa Mwansoko kutoka Dar es Salaam. Ni profesa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vile vile, kama sijakosea, yeye ni mwenyekiti wa BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania.
Asante sana kwa shughuli ya leo. Labda nianze kwanza kwa kupongeza chama hiki cha African Heritage ambacho kimetuwezesha leo kujumuika hapa kuweza kuzungumzia masuala ya Kiswahili. Kwa hakika mimi binafsi na Watanzania wote ambao tuko hapa tunajisikia kufarijika sana kwa hatua hiyo ambao wenzetu Marekani wameichukua. Na nilizungumza na Mheshimiwa Balozi hapa kwamba nimefarijika sana kumuona kwamba ni mkereketo mkubwa wa Kiswahili. Tangu asubuhi yuko na sisi hapa, na kwa kweli tunafurahi sana. Tunapenda viongozi wetu wanasiasa wengi waweze kuonyesha mapenzi ya Kiswahili kwa dhati kama unavyofanya. Mimi nitazungumzia kuhusu maendeleo ya istilahi katika Kiswahili. Istilahi ina maana msamiati maalum wa sayansi na teknolojia. Kama mnavyojua, tuko katika ulimwengu wa maendeleo. Lugha zote zinapiga mbio kuelekea katika maendeleo hayo, na Kiswahili vile vile kimelazimika kuingia katika mbio hizo na kujiundia msamiati wake ili kuweza kukabiliana na mazingira hayo mapya. Labda nianze na sababu ambazo zimepelekea kuanzishwa kwa uundaji wa istilahi katika Kiswahili. Kiswahili kimeingia katika medani ya taaluma tangu wakati wa wamishonari, ambapo walikitumia kama lugha ya kufundishia shule zao za awali, elementary schools. Na wakati wa ukoloni, kutokana na maendeleo na Kiswahili kilikuwa kimejikita, wakoloni vile vile wa Kijerumani na Kiingereza walikitumia Kiswahili katika shule zao za awali. Lakini msukumo mkubwa katika kutumia Kiswahili kwenye medani hizi za taaluma umekuja baada ya Tanzania kujipatia uhuru wake mwaka wa 61, na hasa baada ya kutangaza Azimio la Arusha mwaka wa 67. Na waasisi wa Azimio yuko hapa, Mheshimiwa Kawago ndio walikuwa wenyewe. Azimio la Arusha lilihitaji kuwajumuisha wananchi wote katika shughuli za kupanua demokrasia, maendeleo na kuwashirikisha kwa jumla katika mambo mengi. Na mojawapo ya azimio la matunda ya Azimio la Arusha ilikuwa ni elimu ya kujitegemea, self-reliance, elimu ya kujitegemea. Na katika harakati hizo za elimu ya kujitegemea, jambo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba shule za msingi zinakuwa na elimu iliyo kamilifu ambayo itawatayarisha vijana wetu waweze kuingia katika mfumo wa uchumi ambao ni wa ujamaa na ambao utawawezesha kutumika kama mafundi sanifu na wataalamu wa ngazi zingine zingine nchini pale na wakiwahudumia wananchi wenyewe. Kutokana na lengo hilo, ikabidi elimu hiyo ifundishwe kwa lugha ambayo wahitimu wataweza kuitumia baada ya kumaliza masomo yao, na lugha hiyo ni Kiswahili. Kwa hiyo kuanzia mwaka 67 ilitangazwa, iliamuliwa rasmi kwamba elimu yote ya msingi Fundishwa kwa Kiswahili. Hapo hapo katika kupiga vita ujinga, serikali iliamua vile vile kuendesha elimu ya watu wazima, adult education, na elimu hiyo vile vile ikafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Sasa ili kuwezesha lugha hii iweze kutumika katika medani hizi maalum, tofauti na Kiswahili cha mitaani, palihitajika kufanya mikakati ya kuunda, kuitengeneza lugha ya kutengeneza Kiswahili cha kitaalamu, Kiswahili cha kitaalamu. Na vile vile sera ya lugha baada ya Azimio la Arusha ilielekeza kwamba Kiswahili sio tu kitatumika kama lugha katika shule za msingi, lakini vile vile kitayarishwe kwa namna ambapo kitawezesha elimu yote sekondari na hadi chuo kikuu iweze kufundishwa kwa Kiswahili. Na kwa hakika matarajio ya serikali ilikuwa kwamba itakapofika mwaka 1992 elimu nchini Tanzania ingefundishwa kwa Kiswahili katika viwango vyote, lakini kwa sababu mbalimbali lengo hilo halijaweza kufikiwa, halijaweza kutekelezeka. Lakini matayarisho ya kufikisha Kiswahili, kukiwezesha kuweza kutumika katika medani hizi yalianza mara moja baada ya hatua hizi za serikali kutangazwa. Hadi sasa, pamoja na kwamba Kiswahili hakitumiki katika kufundisha sekondari na elimu ya juu, lakini ningependa kusema kwamba kwa hakika kuna baadhi ya masomo hayo ambapo yanafundishwa kwa Kiswahili. Mathalan, kuanzia mwaka 68 Kiswahili kimeanza kufundishwa kama somo la shahada pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mwaka 70 ilifunguliwa idara mahususi ya Kiswahili ambayo inafundisha nadharia zote na masuala yote, isimu yote ya Kiswahili kwa kutumia vyuo vya Kiswahili hadi kutolea shahada za kwanza, shahada za uzamili, masters, postgraduate na hata udaktari wa falsafa unaweza kufanya kwa Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kimehitajika kuzalisha maneno mengi sana. Na vile vile chama tawala TANU na CCM nacho kilianzisha vyuo vyake, vyuo vya chama ambavyo vilikuwa vinafundisha kwa Kiswahili. Kwa hiyo kulikuwa na mahitaji makubwa ya kuwa na istilahi za Kiswahili. Na vile vile maendeleo ya sasa ya ulimwengu na kuchangia uvumbuzi mbalimbali unaovumbuliwa katika lugha na kuandikwa katika lugha ambazo zimeendelea unahitajia kufasiriwa kila siku katika lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatujatumia katika sekondari kwa mapana, bado mahitajio ya kuunda istilahi za Kiswahili ni makubwa na yatazidi kupanuka. Sasa baada ya kueleza kwamba sababu za kuunda istilahi zipo, labda ningezungumza kwamba serikali ilichukua hatua za makusudi za kuweza kusimamia maendeleo hayo ya Kiswahili kwa kuunda na kuanzisha asasi au vyombo mbalimbali ambavyo vimejihusisha na ukuzaji wa Kiswahili, ikiwa ni pamoja na istilahi ambazo zilizungumzia na masuala mengine kama fasihi alivyozungumza Profesa Mulokozi hapa na wengineo. Asasi hizo, yani institutions za Kiswahili, ni pamoja na Baraza la Kiswahili la Taifa ambalo ndilo msimamizi mkuu wa maendeleo yote ya lugha ya taifa, na vile vile Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili ambayo hiki ni chombo kinachofanya utafiti katika masuala mbalimbali yanayohusu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo baraza zaidi ni kama chombo cha sera, wakati Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili ni chombo cha utafiti, cha utekelezaji, implementation.
Vile vile kuna taasisi ya elimu ambayo inaandaa mitaala, syllabus, kwa ajili ya shule za msingi, sekondari na vyuo, na vile vile inatayarisha vitabu vya kiada na ziada, text na reference books za Kiswahili kwa ajili ya hatua hizo mbalimbali za masomo. Na vile vile kuna taasisi ya elimu ya watu wazima, Institute of Adult Education, ambayo vile vile ni ndio inayosimamia elimu ya watu wazima na ni mtumiaji mkubwa sana wa Kiswahili. Na kuna chama cha wapenzi wa Kiswahili kwa kawaida, wazawa, wazaliwa. Hiki kinaitwa UKUTA, Usanifu wa Kiswahili na Ushairi Tanzania. Kwa hakika hiki ni cha wazawa wenyewe, wanaasili wa Kiswahili na wataalamu ambao nao wameingia kule. Kwa hiyo hivi ni vyombo mbalimbali ambavyo vimekuwa vimepewa dhima ya kukuza na kuendeleza Kiswahili katika medani mbalimbali. Sasa kuhusu masuala ya istilahi ni kwamba kutokana na utendaji kazi wa asasi hizi, mathalan taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili, zimelazimika zenyewe kuunda istilahi mbalimbali za Kiswahili ili ziweze kutekeleza kazi zake. Taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili inahitaji kufanya utafiti, inahitaji kutoa semina mbalimbali, inahitaji kuchapisha majarida na vitabu mbalimbali, na vitabu hivi ni vya kitaalamu. Kwa hiyo imekuwa na sababu ya kutengeneza istilahi. Taasisi ya elimu kama waandishi wa vitabu vya kiada na ziada wamehitaji kuwa na istilahi mbalimbali, kwa hivyo wamelazimika kuandaa hizo istilahi. Taasisi ya elimu ya watu wazima hawa wanahitaji kufundisha Kiswahili cha kiwango cha juu, kwa hiyo hawa nao wamehitaji istilahi, na hali kadhalika asasi zingine ambazo nimezitaja. Na kwa upande wa Baraza la Kiswahili lenyewe ndio limekuwa likitoa istilahi mbalimbali ambazo zinahitajia kwa ajili ya maendeleo ya matumizi ya serikali. Kwa hiyo kama kuna wizara inahitaji istilahi kwa ajili ya shughuli zake, ni BAKITA ambao wamekuwa wakiandaa hizo istilahi. Sasa katika harakati za kuzalisha hizo istilahi mbalimbali za Kiswahili kumekuwa na misingi au kanuni kadhaa ambazo wataalamu wa mipango lugha, language planning, au wakati mwingine wanaita wahandisi lugha, language engineers, wametengeneza, wamejiwekea misingi ambayo inatumika katika kuzalisha maneno haya. Hayazalishwi ovyo ovyo tu kiholela, na mpangilio maalum. Na sasa kanuni hizo ambazo tunazozitumia kupata maneno kama propaganda ya chama, chachu ya chama, mambo kama hayo, kuna misingi yake. Misingi ya kwanza ni tumejiwekea taratibu, vyanzo vya lugha viwe vipi, sources, vyanzo gani tuvitumie kuundia istilahi za Kiswahili. Tumejiwekea taratibu kwamba lugha ya kwanza kabisa ya kuangalia, chanzo cha kwanza iwe ni Kiswahili, Kiswahili chenyewe pamoja na lahaja zake. Kama ukikosa neno kwenye Kiswahili chenyewe, basi angalia lugha za Kibantu za Tanzania na zile ambazo si za Kibantu ambazo ni za Tanzania, kwa sababu Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Kwa hiyo unaangalia kwenye lugha za Kibantu ambazo zina ukaribiano na Kiswahili, hasa katika mfumo wake wa kifonolojia na morfolojia. Ukikosa huko, unakwenda kwenye lugha nyingine za Kiafrika.
Ya Afrika sasa. Huko nako ukikosa neno, sasa ruksa kutumia lugha za kigeni. Lakini usikimbilie haraka haraka Kiingereza. Kwanza angalia huku umekosa, alafu unakwenda kwenye lugha za kigeni. Na lugha za kigeni sana ambazo zinazalisha maneno mengi ni Kiarabu na Kiingereza kutokana na sababu za kihistoria. Sasa mpangilio huu kwa hakika ni wa kinadharia. Katika utekelezaji wa mambo unaweza kukuta kwamba ni vigumu sana kufuatilia. Kwanza kwa sababu lahaja za Kiswahili ambazo zapata kama 15 hazijatafitiwa vya kutosha kileksikografia, yani utafiti ambao ungewezesha kupata maneno ambayo tunayahitajia katika taaluma na taalimu za kisasa. Hazitumiki kule. Kompyuta haipo kwenye Kitangata wala Kikomoro, hakuna kompyuta. Kwa hiyo software zote na nini huwezi kupata kule. Naona. Okay. Ukiangalia upande wa lugha za Kibantu za Tanzania, lugha za Tanzania ni nyingi sana. Kuna lugha wanaisimu wameainisha zaidi ya 120. Kwa hiyo tukitaka kutafuta neno la kama kipaza sauti hiki hapa, katika lugha za Kibantu, Mzee Makaka anasema Kihehe bwana, tutafute Kihehe hapa. Mloko atasema hapana, tutafute kwenye nani wana Kihaya kule. Profesa nani Lioba pale atasema Kichaga tutachangia pale. Sasa inakuwa ni mvutano. Sasa kwa kweli lugha ni nyingi na inakuwa ni vigumu lugha gani tuichukue kati ya hizi za Kiafrika. Sasa kinachotokea ni kwamba wale ambao wamepata bahati ya kuwa wana jopo la majopo yale yanayotengeneza istilahi ambao wanatoka kwenye lugha zao, wale wanakuwa na bahati kidogo ya kupenyeza penyeza kidogo. Lakini wale ambao hawapo basi ndio hawapo, kwa sababu lugha zenyewe hazijafanywa utafiti wa kutosha. Hakuna makamusi yaliyoandikwa, tuseme makamusi thania ya lugha mbili, bilingual, makamusi thania labda tuseme la Kichaga na Kiswahili hakuna, au Kihaya Kiswahili. Kwa hiyo lingekuwepo tungeweza tukatafuta kule kwamba labda hili Kihaya ipo, lakini hakuna. Kwa hiyo inakuwa mchango halisi wa lugha za Kibantu katika maendeleo ya Kiswahili si mkubwa sana kutokana na matatizo haya ambapo utafiti ni mdogo na vile vile si rahisi wawakilishi wote waweze kufika na kutoa mawazo yao. Lakini hata hivyo lugha za Kibantu zimechangia kwa kiasi cha kutosha tu hapa na pale katika istilahi hizo. Hata lugha za kigeni vile vile zina mvutano. Mathalan chukua kwenye jopo, mimi kwa vile labda nina msingi wa elimu ya Magharibi, labda nimesoma kwa Kiingereza kwa muda mrefu, basi tukipata kitu kama noun, mimi labda tasema hii nomino, hii nomino, kwa sababu kidogo naona inanikaribia zaidi na labda na Kiingereza. Lakini kumbe kuna Sheikh Sengo, yeye ni mtu wa pwani, atakwambia hapana bwana, hii Kiarabu ndio ingefaa hapa, tutafute hii hapa, tutumie neno la Kiarabu hapa. Kwa mfano ni ile vowel. Wengi wamesema tutumie irabu ambayo ni Kiarabu. Lakini kuna wengine wanapenda tutumie vokali ambayo ni nafikiri inatokana na lugha za Magharibi. Sasa kunakuwa na mivutano. Lipi lipi, ila kama mnavyojua lugha ina nguvu yake. Kukitokea maneno mawili yakashindana, mwishoni kuna moja tu litashinda, litalimeza jingine. Kwa hiyo na vile vile mnauliza watumiaji wanapendelea neno gani. Kwa hiyo masuala kama hayo utata upo katika kutumia vyanzo hivi mbalimbali. Sasa hilo lilikuwa ni vyanzo. Sasa kuhusu usawazishaji Maneno katika Kiswahili, yani tunapoyatoa katika vyanzo mbalimbali tunaingiza kwenye Kiswahili. Mathalan tumetoa kwenye Kiingereza tunaingiza kwenye Kiswahili, au kwenye Kiarabu tunaingiza kwenye Kiswahili. Sasa tuyapokeeje katika Kiswahili? Kuna visheria sheria tu vimewekwa hivyo vya usawazishaji. Mathalan upande wa fonolojia tunasema kwamba neno lolote ambalo tutalitoa kwenye lugha nyingine, iwe ya Kibantu, ya Kiingereza na kulitumbukiza kwenye Kiswahili, lazima lifate mfumo wa sauti wa Kiswahili, ambapo silabi zetu ni za wazi, yani tunakuwa na konsonanti na konsonanti na irabu, ile watu wa isimu tunasema CV, au Kiswahili inakuwa KI, consonant irabu. Lazima liwe na liishie na irabu mwishoni. Sasa kwa hiyo kama neno kwa mfano tractor, pale pana mkururo wa consonant, yani nini ile consonant cluster, mkururo. Kwa sasa kwenye Kiswahili mkururo hauruhusiwi, kwa lazima tuzibue pale tuingize irabu. Kwa hiyo itakuwa labda terekita, terekita. Ideally ingekuwa terekita. Ideally. Yeah, kijijini nafikiri ndio wanafanya hivi. Kwa hiyo unazingatia hivi. Lakini katika matumizi ya istilahi tumegundua kwamba kwa kweli maneno haya yanatumiwa na watu wachache sana. Ni maneno ya wataalamu. Yani katika lugha yote istilahi ni maneno ya wataalamu, ya watu wachache. Mimi mwenyewe hapa pamoja na usomi wangu hapa, nikiingia mhadhara wa kompyuta anayosoma Elina mdogo pale, naweza nisielewe kitu kabisa. Na PhD labda nayo na nini, lakini nikakaa pale nusu saa pale nikatoka kapa kabisa, kwa sababu sio uwanja wangu, na sio kwamba mpumbavu, lakini inakubalika kwamba kila watu wana uwanja wao. Kwa hiyo tunakubali kwamba kwa kuwa istilahi ni za matumizi ya watu wachache, basi tunaangalia kwamba hawa hadhira hii kama inaweza isipate matatizo katika kutamka hii mikururo, hatutalazimika kuzibua. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta kwamba tumeandika tractor mathalan, kwa sababu tunajua kwamba watakaotumia ni watu ambao kutamka tractor hakutaweza kuwa ni matatizo kuliko terekita. Naona au watu wa CCM walileta neno programu, programu ya chama, hawakusema programu. Wanajua wanachama wengi bwana, gra gra hii Kiswahili weka tu, na tukitangaza kwenye radio kila siku, kila mtu ataishika tu, programu ya chama, programu ya chama. Kwa hiyo inachukua na hivyo tuliwalaumu kwa sababu kwa kweli kidogo mlikopa sana pale, lakini si haba, lakini imekubalika. Kwa hiyo nikisema kwamba tunazibua ile mpangilio, lakini kwa kweli maneno mengi tumeyakubali bila kuzibua hivyo, kwa kuona kwamba watu wanaweza kayapokea bila matatizo makubwa. Sasa tuzungumzie tahijia ambayo ni spelling. Tahijia. Je, haya maneno tuyakope vipi? Wanaisimu wengi wanapendekeza kwamba maneno haya yakopwe kufuatana na jinsi yanavyotamkwa kwenye lugha chanzo, yani source language, lugha ya kwanza. Kufuatana yanavyotamkwa kwenye lugha ya kwanza kwa jinsi Mswahili alivyoyasikia, alivyoanasa matamshi hayo. Sasa hapa kidogo kuna utata kidogo, kwa sababu anavyonasa mlocals na anavyonasa mimi kidogo inaweza ikawa si sawa, lakini kimsingi tunasema kwamba tuandike kufuatana na jinsi tulivyosikia. Kwa mfano tukifuse, tutaandika with y pale fuse. Nipatie fuse bwana, uza hapa fuse. Sasa kwa vile tumesikia kwenye wanasema wenyewe Waingereza fuse, lakini matamshi maandishi ni fu. Naona sasa hiyo ndio tumekubaliana. Lakini pamoja na hayo, tatizo la msimamo huu ni kwamba unalazimika kabla hujaandika umsikilize huyo Mwingereza anatamkaje.
No? La sivyo utumie kamusi ambalo lina maendelezo ya kimatamshi, phonetic transcription, ili ujue linatamkwaje. Sasa hii inakufanya inakupunguzia kasi ya kufanya kazi, ile speed, ama sivyo uta guess guess tu na utapata kitu kizuri sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapendekeza kwamba huenda ingekuwa vizuri kuandika kufuatana jinsi tunavyoliona, kwa mfano ile fuse ingekuwa labda ingekuwa fuse, na kuna maneno mengi kama vile kama kwa mfano fuel tumeliandika kama fuel, fuel, naona, au biolojia, tunaandika biolojia, hatuandiki bio, tunaandika biolojia kwa sababu hiyo bio ni kisehemu cha kimataifa, yani ni kiambishi cha kimataifa ambacho kinaonyesha kwamba ni uhai. Kwa hiyo sasa wewe ukiandika bio, mtu wote wa Kiingereza atajua kwamba this should be biology. Lakini ukiandika biolojia utamtatiza kwamba hii ni yenyewe hii au ni nini. Naam. Sasa kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli ningependelea na ndio nimekuwa nikipigania kwamba kweli huenda ingekuwa vizuri kutumia kuangalia jinsi ilivyoandikwa alafu naichukua katika Kiswahili. Lakini tatizo linakuwa ni kwamba ukubalifu, je, watu watakubali? Na unapoandika istilahi ungependa watu wakubali. Kwa hiyo tunaona kwamba Waswahili wenyewe wamezoelea tangu zamani kutohoa kwa kusikiliza. Kwa mfano kama baiskeli, hamna mtu alisema mtaalamu kwamba hii tuite baiskeli. Ni wenyewe tu wameona watu, this is a bicycle. Sasa hii itakuwa baiskeli nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo kufuatana matamshi. Nadhani hii ndio principle, lakini katika kanuni mapenzi ya mtu binafsi unayaweka kando. Unaweza kueleza wenzako kwa imani, lakini msimamo huu muangalieni, lakini unasema okay, kwa vile tumekubaliana watu wengi wape, basi tutaendelea na hii. Kwa hiyo tunatoa kwa kweli kufuatana na matamshi. Kuhusu viambishi, kuna baadhi ya viambishi ni affix. Kuna baadhi ya viambishi ambavyo vimepata visawe vya Kiswahili. Kwa mfano kama hii OGY ambayo ina maana science of, au ICSX, kama physics, biology, hiyo tunatumia sisi. Ama ia, so inakuwa biolojia, naona kwamba hii ni somo, taaluma ya, kwa hiyo inakuwa ia. Au kama ni kama inaonyesha ni mtaalamu wa nini, basi tunatumia m au mwana. Kwa hiyo linguist atakuwa mwana isimu, politician here atakuwa mwana siasa, chemist mkemia, mkemia. Kwa hiyo kuna baadhi ya viambishi ambavyo vimepata Kiswahili chake, lakini viambishi ambavyo ni vya kimataifa ambavyo vinabeba maana za kimataifa, kwa mfano kama iso au pere au meta, hizo tunazikopa moja kwa moja kama zilivyo katika lugha zingine za kimataifa. Kwa hiyo kutakuwa na mesodemu, isotopu, peridemu na mambo kama yale. Na sasa kwa haraka haraka mbinu ambazo tunazitumia kuunda maneno menyewe sasa, methods, strategies. Mbinu ya kwanza ni unyambulishaji. Unyambulishaji ni derivation kwa Kiingereza, unyambulishaji. Kwa hiyo unaweka kwenye nini ile mzizi, root, unaweka viambishi huko. Kwa mfano kama taifa, taifa ni nation. Kwa hiyo kuna utaifa, nationalism, taifisha, nationalize, utaifishaji, nationalization, so forth. Hiyo ndio njia ya unyambulishaji. Ya pili ni kuunganisha maneno, maneno pacha, compounding, kuunganisha maneno mawili. Kwa mfano social linguistics, isimu jamii, Isimu jamii. Alafu la tatu ni kupanua maana za maneno yaliyopo. Wanasiasa wametumia sana hiyo mabavu. Kwa mfano beberu ni he-goat. Na harasara sana wanawake kule na nini. Sasa wakasema huyu wala mbepari huyu nani imperialist atakuwa beberu huyu. Sukuma sukuma tu watu huko. Unaona? Alafu ile kiki yule kupe yule ananyonya tu. Sasa huyu bepari amekaa kule ameweka mrija tu kule na chomoa tu pale nyangule pesa pale. Hafanyi kazi yote. Kwa hiyo wakapanda kwamba kupe wala atakuwa huyu vile vile exploiter, sio swai kupe. Naona njia moja hapo. Alafu njia ya tatu nataja tu zile ambazo zinazalisha mengi, kuna njia nyingi sana. Ya tatu ni hii finyazo ambao ni kufinya finya maneno, acronym. Unachukua sehemu sehemu vya maneno. Kwa mfano ukimwi, ukosefu wa kinga ya mwili, unaona? Au uhaba, ile free on board, huduma hadi bandarini, unachukua hizo kwanza kwanza tu, au fupaja, femo, ni femo, fupa la paja, yes. Kwa hiyo kwa kifupi nafikiri kwa vile muda hauruhusu sana, nadhani mmepatapata walau muonjo kwamba Kiswahili nacho kinaweza kwa kweli kutumika katika taaluma na kikabobea. Na kwa hakika, kwa taarifa tu, labda mwenyekiti, niwajulishe kwamba sasa hivi Kiswahili kinatumika kama lugha ya kufundishia, mojawapo ya lugha ya kufundishia kwenye Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Open University, ambayo ni changamoto kubwa sana. Profesa Mmari kule na wenzake wameamua kwamba na sisi japo mnasema bado hamjaamua, sisi tumeamua, kwa hiyo tunatumia. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa ya kuendeleza istilahi, na nafikiri kazi hii inawezekana, tusiwe na wasiwasi. Asante sana.